Rais Samia akasema Tanzania ni moja, haigawanyiki na haiuzwi. Si mlimsikia? Sasa wanawake wa Chadema, toka siku hiyo hatujamsikia rais tena akizungumza jambo la bandari kwa kina, si ndio? Mmewahi kumsikia rais akizungumza? Mmewahi kumsikia? Hebu wanawake, mnataka rais azungumze? Ndio. Ndio? Mnataka itolee kauli jambo hili, si ndio? Wanawake wangapi mnasema tunataka kumsikia Rais Samia
Bandari yetu ya muhimu.
Bandari irudi, si ndio? Rais alihutubia taifa azungumzie jambo hili, si ndio? Kwa mseme mkataba ufutwe, mnakubaliana kwa mkataba ufutwe? Mkataba ufanywe nini? Mkataba wa bandari ufanywe nini? People! People! Mnasema nini kuhusu mkataba wa bandari? Ufutwe, sawa sawa? Si ndio? Ndio salamu zenu wanawake wa Geita, si ndio? Sasa akatoa kauli fupi sana Rais Samia. Akasema Tanzania ni moja, haigawanyiki na haiuzwi. Si mlimsikia? Sasa wanawake wa Chadema, toka siku hiyo hatujamsikia rais tena akizungumza jambo la bandari kwa kina, si ndio? Mmewahi kumsikia rais akizungumza? Mmewahi kumsikia? Hebu wanawake, mnataka rais azungumze? Ndio. Ndio? Mnataka itolee kauli jambo hili, si ndio? Wanawake wangapi mnasema tunataka kumsikia Rais Samia kwamba kauli aliyoitoa rais fupi Mwanza haijitoshelezi. Rais alihutubie taifa, atoe majibu juu ya ubovu wa mkataba huu kama ulivyoelezwa na wadau mbalimbali. Lakini kwa kuwa mkataba huu unasema ili uanze kazi kwa ukamilifu, Tanzania inatakiwa kupeleka hati Dubai yenye kuthibitisha kuwa bunge limepitisha. Mwenye mamlaka ya kuruhusu hati hiyo ipelekwe ni rais. Tunamtaka rais asiipeleke hiyo hati Dubai, badala yake aagize azimio lirudishwe bungeni, mkataba huu ufutwe. Asanteni sana kina mama, mnaweza kuketi. Nimalize na mambo mawili matatu ya mwisho. Ninayo faraja kuzungumza hapa Geita, mji wa dhahabu, the town of gold. Nyinyi Geita mlipaswa kuwa wananchi matajiri sana. Dhahabu ilianza na kampuni ya Anglo Gold Ashanti ya miaka 2000 ni awamu ya baadaye sana ya uchimbaji wa dhahabu hapa Geita, lakini uvunaji wa rasilimali hii umeanza muda mrefu sana. Nitasema machache leo ambayo ni vyema wanawake na sisi wanawake tu wana Geita mkaendelea kuyatafakari. Mwaka 2020 kampuni ya GGM ilitoa taarifa ya mapato ambayo yametokana na madini ya dhahabu kwa serikali kwa miaka 20 kuanzia mgodi ulivyoanza kwa mara nyingine tena mwaka 2000. Wakasema jumla ya kodi zilizokusanywa na serikali kwa wakati huo ilikuwa dola bilioni 1.7. Kati ya hizo mrabaha ilikuwa dola milioni 454. Msihangaike sana na hizi takwimu. Mishahara ya wafanyakazi peke yake ililipa kodi dola milioni 205, kodi ya mapato ikiwa dola milioni 668, Kodi ya kuingiza bidhaa dola milioni 125. Lakini mahali panapowahusu zaidi nyinyi ni mapato ya halmashauri ya Geita. Kwa miaka 20 mapato yalikuwa dola milioni 14. Yaani serikali kuu pamoja na kuibiwa kote ilikusanya dola milioni 1,700 hapa Geita, alafu halmashauri ikapata dola milioni 14 tu kwa miaka 20, ambayo haifiki hata 1%. Yaani fedha zilizokusanywa hapa Geita kwa miaka 20, fedha iliyorudi kwenye halmashauri haikufika hata 1%. Utajiri ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Yaani kama ungepata hata 5% tu ya mapato, leo akina mama wa Geita, tofauti na maeneo mengine ya nchi, matibabu yangekuwa bure, elimu ingekuwa bure, sio tu ujenzi wa barabara chache. Lakini kwa sababu ya mfumo wetu mbovu wa kikatiba na kisheria, mapato ya Geita yanasomeka kama mapato ya serikali kuu Dar es Salaam, hayasomeki kama mapato ya hapa Geita. Sisi Chadema tunawaambia wana Geita na Watanzania wa maeneo mengine yenye halmashauri kwamba tunataka katika katiba mpya kuwekwe kifungu kwamba mapato yanayopatikana katika eneo, kipaumbele cha kwanza kiwe ni wananchi wa maeneo husika kabla maeneo mengine. Kwa hiyo nawaomba wana Geita, endeleeni kudai katiba mpya, kwa sababu tukipata katiba mpya kwa haraka, katiba mpya itawezesha vile vile kuwe na mfumo bora zaidi wa nyinyi kunufaika na rasilimali za nchi. Ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa, mgodi huu wa Geita ulioko kwenu hapo wa GGM, katika mapato yote ya serikali yanayotokana na dhahabu, 30% mpaka 40% ya mapato yote ambayo Tanzania inaripoti kitaifa bungeni kwamba haya ni mapato ya dhahabu, 30% mpaka 40% inatoka Geita. Yaani katika kila shilingi 10 inayozalishwa kutokana na dhahabu Tanzania, shilingi 30 mpaka 40 ya kutokea Geita. Sasa haiwezekani nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia rasilimali kwa kiwango hiki mkaishi katika umaskini unaoonekana. Ni lazima wanawake wa Chadema muwe mstari wa mbele kwa manufaa yenu na manufaa ya watoto wenu kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinanufaisha. Msimezwe na maneno ya kwamba mnapewa CSR peke yake. Nilikuwa naangalia takwimu za mgodi kwa miaka miwili, 2022 2023, CSR ni bilioni 18. Sasa hizi bilioni 18 za miaka miwili ambayo ni wastani kama bilioni 9 kwa mwaka, CSR au inaitwa Corporate Social Responsibility, malipo ya uwajibikaji wa kijamii unaotolewa na kampuni, sio kodi kwa serikali, ni shughuli za hiari zinazofanywa na mgodi wenyewe moja kwa moja. Sasa kwa sababu wanazifanya wao wenyewe moja kwa moja, wakisema wametoa bilioni 18, si kwamba wametoa pesa taslimu. Inajengwa shule, shule inathaminishwa, unaambiwa shule hii ni ya milioni 200, hata kama haina thamani ya milioni 200, kwa sababu pesa haingii kwenye akaunti ambazo zingekuja kwenu, lakini hata ingekuwa inakuja kwenu, hiki kiwango hiki ni kidogo sana ukilinganisha kwa mapato kila mwaka ambayo serikali inayapata hapa Geita.
Endeleeni kuunga mkono swala la katiba mpya kwa sababu itatuwekea misingi bora zaidi ya kunufaika na rasilimali. Kuna kitu kimetokea kinahusu bandari, lakini kinahusu vile vile migodi yenu na rasilimali. Serikali baada ya kupitisha huu mkataba wa bandari bungeni, mara tu walipoupitisha, serikali imepeleka bungeni muswada wa sheria wa kurekebisha sheria kadhaa ambazo tulikuwa nazo. Tulipokuwa bungeni mwaka 2015 tulitunga sheria moja ilihusu utajiri wa rasilimali za nchi, nyingine ikahusu uwazi katika masuala ya rasilimali za nchi, nyingine ikahusu majadiliano juu ya mikataba ya rasilimali za nchi. Baada ya waziri asipate hiyo ridhaa ya rais ya kusaini, lakini hilo halikufanyika. Pili, sheria zinatamka mikataba kuwekwa wazi. Tutumie fursa hii ya mjadala huu wa bandari kuitaka serikali iweke wazi vile vile mikataba mingine muhimu ya rasilimali za nchi kwenye madini, kwenye gesi, kwa sababu CCM iliyosaini mkataba kama huu mbovu haiwezi kuaminika kwenye mikataba mingine. Ni lazima Watanzania tuione mikataba yote inahusu rasilimali.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.